Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Aya, aya, aya. Nairobi hamjambo? Nairobi hamjambo? Wewe mtu ya gari, songesha gari hapa mbele. Wewe, wacha kuzubaa. Bas, watu wa Nairobi hamjambo? Harambee! Jubilee! Si mnaona mdosi yuko area? Mnaona pale Sonkore yuko area? Si pale Sakaja yuko area? Nairobi simuliamua hamkuamua? Simuliamua? Mulisema ni kitendawili ama ni Uhuru Kenyatta? Hebu nione kura ya Uhuru Kenyatta Nairobi hii, kura ya Uhuru Kenyatta. Na sisi tunawaambia Nairobi, mulitupatia Governor Sonko wa Nairobi. Ni kweli ama si kweli? Mukatupatia Sakaja super senator wa Nairobi na ma MCA pamoja na wabunge. Imesemekana turudie kura ya rais. Nairobi muko tayari? Sisi tunawaambia wale walienda kotini wakasema turudie kura ya rais. Mungu ni yule yule, wananchi ni wale wale, na wembe ni ule ule. Jameni, watu wa Nairobi, mnasema mko tayari? Nairobi iko tayari ama iko tayari? Na tunawaambia Nairobi ya kwamba ni haki yako kupiga kura, si ni kweli? Na tunataka kupiga kura kwa sababu tunataka taifa letu liweze kwenda mbele. Hatutaki kuwekwa kwa mzunguko na sarakasi. Walituambia shida ni IEBC, wakasema shida ni Chiloba, wakasema shida ni Algurai, wakasema shida ni Otimofo, wamesema shida ni Safaricom. Sisi tunataka tuwaambie wenzetu, wachana na mzunguko. Wenye kuamua kura hii ni wananchi wa Kenya. Tukutane na wao Alhamisi, wananchi wa Kenya waamue. Muko tayari jameni ama muko tayari? Muko tayari?
Muko tayari kusikiza Uhuru Kenyatta? Wapi kura ya Uhuru Kenyatta?
Nairobi hamjambo! Nairobi hamjambo! Hebu tusalimiane tafadhali, tusalimiane pahali tulipo, tusalimiane. Asanteni sana wenzangu, tumekuja ikiwa imesali siku tatu kuwaomba kwa heshima na kwa unyenyekevu, tarehe 26, jameni, msitusahau wenzetu, msitusahau. Tunawaomba mjitokeze, mupige kura ile tuwajua tayari mulipiga, lakini kwa sababu huyu mtu wa kitendawili alienda kotini, tukaambiwa turudie. Sisi tukasema badala ya vita wacha turudie. Yule William amesema Mungu alituongoza ni yule yule, Wakenya ni wale wale, hakuna haja amehama taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Na mimi sina shaka wenzetu, mkikubali kujitokeza, huyu mtu tutamrudisha nyumbani saa 2 ya asubuhi. Sisi wenzetu, haja yetu ni kuunganisha Wakenya, haja yetu ni kufanyia wananchi wa Kenya kazi, ndio tuweze kubadilisha maisha ya wananchi wetu. Jameni, sisi tumechoka na siasa. Ati tumepiga siasa kutoka Januari, sasa tunakaribia mwisho wa mwaka. Tutaendelea na siasa ama tutarudi kazini? Si tunataka turudi kazini jameni. Leo hii tayari huyu kijana wetu Sonko, magari ambayo tulikuwa tumeagiza, lakini wale viongozi wa Nairobi walikuweko wakakataa kuyaondoa, na unaona vile tumekuwa na mikasa ya moto hapa Nairobi, lakini kutoka aingie, kwa sababu wana Jubilee ni watu ya kazi, leo hii tumeanzisha ma fire engines 27 mpya mpya mpya, na tutahakikisha ya kwamba sasa kila wodi katika Nairobi itakuwa na fire engine yake. Ndio mkasa wa moto ukitokea pahali ni dakika chache tu wazima moto wamefika. Si ni namna hiyo wenzangu? Si hiyo ndio kazi tunatafuta jameni? Na mambo haya ndio sisi tunataka kuendelea nayo. Na mimi nataka niwaambie wenzetu, nyinyi si mnasema mko tayari kupiga kura? Si mnasema mko tayari kupiga kura? Hebu nione kwa mikono ni wangapi wanasema wako tayari kupiga kura. Mimi nataka niwaambie hivi, kuna wale ambao wanasema hawatapiga kura, na sisi tunasema hiyo ni haki yao, si ni namna hiyo? Lakini wenzangu, sisi pia tuwasema namna hii, we kwa sababu tumekupatia haki yako ya kukosa kupiga kura, weka nyumbani, urelax nyumbani, lakini ukijaribu kujitokeza kusumbua Mkenya ambaye anataka haki yake ya kupiga kura, ujitayarishe kuona shamti makuni. Tunaelewana wenzangu? Kila mtu apate haki yake. Wa kupata haki yake ashinde kwa kitanda akilala, kwa sababu amesema hataki kupiga kura. Si ni namna hiyo? Na wale ambao wamekubali kupiga kura wajitokeze kwa wingi, wapige kura, na ndio wapate haki yao ya kuchagua viongozi wao. Si ni namna hiyo wenzangu? Mtu asijaribu kukalia haki ya mwenzake. Weka nyumbani, lakini ukitoka Ati umetoka kuleta vita. Watajiona na watakiona. Si ni namna hiyo? Kwa hivyo mimi nawasihi watu wa Nairobi, wale ambao wameamua kupiga kura, mujitokeze kwa wingi na mapema, na msiwe na wasiwasi wowote. Ulinzi utakuweko wa kutosha kulinda wananchi ambao wanaenda kutimiza haki yao. Si ni namna hiyo wenzangu? Nairobi tuko pamoja. Nairobi tuko pamoja. Tuko pamoja. Hebu nione tena kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Jameni, sisi tunasema Mungu awabariki. Mungu atulinde na atupatie amani. Atufikishe siku hiyo ya 26, tupige kura, Kenya yetu iende mbele, tuachane na mambo ya siasa ya kusumbuana. Tumekubaliana? Mungu na awabariki na awalinde. Asanteni sana. Thank you.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.